RAYVANNY na FAHYMA sasa hivi wamerudisha mapenzi yao. Yes, Baba Jaden na Mama Jaden wako tayari kuendelea kuwa familia, yani tayari wako kama familia. Unajua mara ya kwanza ilikuwa ni mtu na ex wake, RAYVANNY akawa na Paula, lakini FAHYMA yeah, hatukuwa tunaelewa na date na nani kwa kipindi kile, lakini kwa sasa hivi Baba Jaden na Mama Jaden wako pamoja. In fact juzi kati tu wametoka vacation, sasa hivi wako hivyo, maisha yanaendelea. Sasa FAHYMA yeye amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi, "It's time." Amepost picha ya mtoto wa kike alafu juu akaandika "It's time", akaweka makopa matatu. Sasa watu wanajiuliza, RAYVANNY na FAHYMA wako tayari kupata mtoto mwingine wa kike au wako tayari kupata mtoto mwingine hata kama ni wa kiume, au tayari washapata mtoto wa kike au wa kike tuseme, kwa sababu amepost picha ya mtoto wa kike. Unakumbuka back in days walikuwa wanasema FAHYMA ni mjamzito, nakumbuka eh? Sasa watu wameanza kuconnect dots. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera niko na Maman Dravid the Guest, lakini pia tuko na Webline Computers. Sasa bana, kama nilivyosema, FAHYMA amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivyo "It's time." Sasa watu wanajiuliza ni muda wa nini? Muda wa kupata mtoto mwingine, muda wa kutuambia kama walishapata mtoto mwingine, au muda wa ndoa, au muda wa nini? Lakini kwa sababu amepost mtoto, watu wanahisi labda anataka kutupa hiyo taarifa ya kwamba ana mtoto, kwa sababu hapo katikati Instagram walikuwa wanamsema FAHYMA amenenepa sana, wanamsema FAHYMA anakula sana, maana alikuwa anajiposta anakula kula mpaka anasema jamani, siku hizi napenda kula, msiniseme ndo nilivyo na nini, lakini sasa hivi anatuambia "It's time." Sasa ni time ya nini? FAHYMA kupata mtoto? FAHYMA kutuambia kama ana mtoto, au time ya nini? Bado tuko hapo ting, ndo tunajiuliza. Lakini pia FAHYMA ni huyu ambaye alianzisha vuguvugu ambalo lilileta zengwe kweli kweli huko mitandaoni kati ya RAYVANNY pamoja na Paula. Unajua yeye alikuwa amezungumzia issue ya mumewe kuonekana kwenye reality show ya Behind the Gram, ambayo in reality ni show ya Kajala pamoja na binti yake ambaye ni Paula. Paula ambaye ni ex wa RAYVANNY, RAYVANNY ambaye ni baby daddy wa FAHYMA. FAHYMA ambaye wamerudiana na baby daddy wake. So akasema hataki mwanaume wake aonekane humo ndani, na hataki mchezo na mwanaume wake, na hataki mwanaume wake ahusishwe humo ndani. Kulikuwa na ulazima gani? So angemtumia mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi, which is ni Omari, anaitwa Mario, yes. Sasa Paula akaja kusema kwamba afanye afanyavyo, lakini aliulizwa kama it's okay kumshoot, akasema it's okay. So akamshoot, hata it's okay hawamfuti, lakini pia hata aliye hawamfuti no. Lakini pia yeye anasema asha move on, yuko na mtu mwingine, lakini ni kwa sababu walikuwa wanachanganywa na huyo FAHYMA pamoja na yeye, lakini ndio hivyo, anasema hawatomfuta, ila FAHYMA ndo anasema it's time. Sasa sijui hata anashangilia nini, lakini hiyo it's time inahusiana na mtoto. Sasa unahisi ni nini? Binti kapata mtoto mwingine au anataka kutuambia yuko tayari kupata mtoto mwingine? Drop your comments. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera ni Dravid. Hivi unavyoniona ni kwa udhamini mkubwa sana wa Webline Computers. And just like that, bye.